Alinote TV Online for protection, subscribe.
Yes, eba ni mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alinote TV Online, kama kawaida. Mimi naitwa Alinote Thomas aka Aldo, na leo kwenye interview tuko na ndugu yetu hapa dogo mjanja sana ambaye ametambulika sana, ambaye anajulikana sana hapa Salem, Oregon. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Alinote TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Vipi Aldo?
Safi.
Amani amani.
Amani tu.
Mambo yanasemaje?
Mambo yanasema vizuri tu.
Naona leo nafurahi eh? Unaweza ukanipa ubuyu gani?
Leo?
Mm.
Mimi nafurahi sana ku mama mdogo jana alifika Marekani.
Mamako mdogo pale jana amefika Marekani.
Mm.
Ah, hongera sana.
Asante.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Chance Kililwa.
Kwa majina kamili unaitwa Chance Kililwa. Kililwa ndo mzee au sio?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
So hapo Marekani uko na muda gani hapa? Maana tunaona bado wewe ni mgeni mgeni. Uko na muda gani hapa Marekani?
Marekani na miezi 4.
Uko na miezi 4.
Mm.
So ulivyoweza kufika hapa Marekani ni kipi ambacho ulichoweza kukipenda hapa Marekani?
Hapa Marekani nilipenda vitu vingi.
Okay.
Kama vile kula, kuendesha magari, ku hali ya hewa nzuri, kuangalia TV sana na kula sana.
Yes. Na kula sana. Na ni kipi ambacho ulichoweza kukichukia kabisa ambacho wewe haupendi hata kukiona ama haupendi kabisa kuweza kuwa nacho?
Mimi? Mimi sijui kama naweza chukia nini.
Hauoni kabisa.
Sioni.
So kwanza unasoma?
Nasoma.
Unasoma college ama high school?
High school.
Unasoma high school.
Ndio.
Na vipi changamoto za shuleni unazionaje kivipi?
Changamoto za shuleni ni kidogo kidogo tu.
Na kule kwa masomo ni changamoto gani tuseme ambazo unazokwenda kuzipitia ambazo hauzitaki hata kwa nazo, ambazo hauzitaki hata kuzipenda, yani kuzisikia, ni changamoto gani?
Mimi changamoto ni ndogo sana. Kwa sababu mimi nikijua Kiingereza, changamoto zangu baadhi zitaisha.
Yaani kujua Kiingereza kabisa. Okay, ni vizuri sana. So utafanyaje ili wewe uweze kujua Kiingereza?
Ni kusoma vitabu sana na kufuatilia Dorothy.
Na kufuata Dorothy. Asante sana. So unaweza ukatuambia kipi kuhusiana na masomo yako? Una malengo gani ya wewe kwenda shuleni? Una malengo gani kwa upande wako wewe?
Malengo yangu mimi ni kuwa daktari tu.
Kuwa daktari.
Ndio.
Utasomea udaktari?
Ndio.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alinote TV Online. Dogo Chance amesema kwamba atasomea udaktari, anataka kuwa dokta wa Marekani. Usicheze wewe. Hongera sana tu mdogo wangu, unajua yote kabisa ni maisha hayo. So na ni marafiki gani ambao unaokutana nao huko mitahani ama hapo shuleni ambao wanakupotoza, ambao wanakupeleka njia isiyokuwa sahihi? Ni marafiki gani unawapenda ama?
Mimi sijapata rafiki eti kunipeleka fasi pabaya.
Ndio.
Napata rafiki tu wazuri, wanaonishauri vizuri. Ndio.
So kwa yule rafiki ambaye anaweza akakujia wewe na kuanza kuambia kwamba inatakiwa tuweze kujiunga kwenye vikundi mbalimbali vya uvutaji wa bangi, sijui vya kulewa pombe, kwako wewe unaweza ukamfikiriaje ama unaweza ukamwambiaje kwa upande wako?
Huko shuleni?
Huko shuleni sasa.
Shuleni mimi nitaenda kumwambia tu mwalimu kwanza, afu ndo wengine vinafuatia.
Utaenda kwanza kustaki kwa mwalimu?
Ndio.
Sasa mwalimu akikwambia eti hivyo hapo haviniangalii?
Mimi sitajali naye. Mimi nitakuja zangu nyumbani na sitafuatana yake akili. Ndio.
So ni kipi kile ambacho unaweza ukawaambia watoto kama wewe ambao mnayesoma high school? Ni kipi ambacho unaweza ukawaambia kuhusiana na masomo yao ili waweze kufocus? Ni kipi ambacho unaweza ukawaambia?
Wasikose kufuata mwalimu kwa sababu huku shuleni, huku high school watu wanachezea simu sana. Hata mwalimu anafundisha anachezea simu. Na nawaambia hivi, wakikuwa soma wasikuwa shika simu hata kidogo, wafuate mwalimu na wafuate ile malengo na wafuata shuleni.
Big up sana ndugu mtazamaji, anaendelea kutoa wosia, yani ni kama vile ushauri kwa wanafunzi wa high school, tuseme ni Marekani nzima, wasichezei simu darasani, inatakiwa uweze kumsikiliza mwalimu. Ndugu mtazamaji, usiweze kusikia kelele, unajua tuko Marekani, gari zinapita, pikipiki zinapita, kwa hiyo hapa tupo nje. Nimemkuta tu dogo hapa, ikanibidi niweze kumsikia. So sisi hapa tumeweza kusikia tetesi kusema kwamba wewe ni dogo ambaye tuseme una vipaji vingi Ambaye unajituma kwa vitu vingi, sijui kwa maombi, sijui katika mambo ya Kikristo Kristo hivi, unaweza ukatuambiaje?
Mimi ili ya kusikia eti mimi na vipaji vingi, mimi sina vipaji vingi.
Una vipaji vingi?
Eh, sina. Mimi ninaona vile na kipaji cha kucheza mpira tu ndio lakini naona mimi mwenyewe.
Cha kucheza mpira.
Eh, ndio.
So hapa Marekani unachezea timu gani?
Mimi All Nation Soccer.
All Nation Soccer. So na hiyo All Nation Soccer, msimamizi wenu ama kocha wenu ni nani?
Kocha wetu anaitwa William Kambarage.
William Kambarage ndo kocha wa All Nation. Hiyo timu inapatikana katika state ya Oregon, Salem. Utaipata kwa hali ya juu na utapata wachezaji wa hiyo All Nation Soccer. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, utakwenda kusikia. Na vipi katika hiyo timu, ni changamoto gani ambazo unazozikataa kabisa kuweza kuwa nazo?
Changamoto ambazo nazokataa, wajuele wanataka wakuwa jipelekesha wenyewe, hawapendi kupelekeshwa na kocha.
So ni kipi ambacho unaweza ukawaambia wachezaji wenzako kuhusiana na hiyo tabia?
Hiyo tabia waachane nayo kwa sababu ni tabia mbaya sana.
Okay. Na wewe kwenye mpira unacheza namba ngapi?
Namba 11, namba 8.
Namba 11 ama namba 8?
Ndio.
Okay, hongera sana.
Asante.
Na kuna zingine tetesi hapa ambazo tuliweza kuzipata kwa muda huu kusema kwamba eti kuna mdada alikuwa anasema pale, sijui kama kakaangu ana and mai vipi hapo, unaweza ukatuambiaje dogo? Bado uko high school lakini tunakusikia ni hatari. Vipi?
Hapana kabisa. Mimi bado.
Aondoki na ule pale.
Eh, huyo nani kwanza?
Ule pale.
Bado mimi sijakuwa na mchumba hata mmoja.
Na wakati ile siku ulikuwa unawaeleza watu pale, alafu mimi nikasikia nikasema dogo bado ni mtu wa high school anaanza mapenzi.
Bado.
Vipi?
Bado mimi bado sijakuwa tena mpenzi hata mmoja. Bado kabisa.
Huko skule huko hakuna dodo huko?
Hakuna hata mmoja kabisa.
Ah, kweli?
Ndio.
Sasa unafikiriaje kuhusiana na kuwa na mpenzi kama vile mpenzi?
Mimi bado kabisa.
Bado kabisa.
Bado.
Wewe ni bado mwanafunzi?
Bado mwanafunzi.
Bado unahitaji kusoma.
Eh, ndio.
Asante sana. So unaweza ukawaambiaje kwa sasa hivi watu ambao watakao kwenda kukutazama kwa muda huu ama kuweza kutoa hosia yako kama vile kwa wanafunzi wenzako, unaweza ukawaambiaje?
Eo tu wa mzidi kumshukuru Mungu kwa sababu alitutia hapa. Wengine hivi wanaitwa marehemu. Ndio.
Asante sana. So na mzazi wako kama mzazi wako anakuambiaje kuhusiana na kwa Mungu, twende kwa Mungu na kwa shule? Mzazi wako kama mzazi wako, unapenda maneno gani ambayo yeye huwaga anakuambia kwa kila siku?
Maneno. Maneno ananiambia maneno mazuri tu. Aje make mazuri sana.
Mazuri sana. Kweli.
Make yote ni mazuri tu.
Okay. Na katika familia yenu wewe umebahatika kuwa mtoto wa ngapi?
Familia yetu nabahatika kuwa mtoto wa pili.
Umebahatika kuwa na mtoto wa pili kwenye familia. So una miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 14.
Na miaka 14. Big up sana ndugu mtazamaji, tunaendelea kupiga story, usichoke, maana tunaendelea kupiga story na Dogo Mtata ambaye ana malengo ya kuweza kusomea udokta. Hebu na wewe jifunze kutoka kwake. So kama wewe udokta uliweza kuupendea kitu gani kilichoweza kukusababisha wewe useme kwamba eti mimi nitasomea udokta?
Nimeona dokta huko napenda, wadokta wengi wanapenda uzembe sana. Wanataka kuongwa eti huyu mtu anamchukia sana, mpatie sumu, anatoa pesa. Hiyo kitu kinanuma sana. Mpaka nikasema nitasoma udokta kabisa.
Okay, yani umekuja kuona kabisa ni masikitiko makubwa sana kuweza kuona mambo ambayo yasiyoendelea kuhusiana na madokta, natakiwa na mimi kwanza nikajiingize ili niweze kupata, au sio?
Ndio.
Unakomaa kabisa dogo, ni vizuri sana.
Asante sana.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alinote TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike channel yetu ya Alinote TV ili uwe wa kwanza kupata new update zetu. Bado tunaendelea kupiga mastori, ila tunataka kufika mwisho. Tunakwenda kumsikiliza machache ili aweze kutueleza. So ni kipi ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa Alinote TV kwa muda huu?
Wa nani?
Washabiki wa Alinote TV Online.
Wa Alinote TV.
Yes.
Washabiki wa Alinoti TV, msisahau kusubscribe, like na comment.
Okay.
Ndio vitu vyote ndio vinahitajika tu kuangalia video.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Na ni kipi ambacho wewe unaweza ukawaambia so familia yako, ndugu zako, ni kipi ambacho unaweza ukawaambia kwa muda huu ama mashabiki zako?
Wote tunazidi wazidi kumshukuru Mungu tu kwa sababu yeye ndiye alitutia hapa. Ndio.
Okay, na uko na ndoto gani katika mpira? Tuseme hata kwa mambo ya mpira, uko na ndoto gani? Unapenda kuwa Ronaldo ama nani eh?
Mimi napenda kuwa ni kama vile Ronaldo leo.
Unapenda kuwa kama vile Ronaldo vile.
Ndio.
Na tunasikia kabisa ligi kuu atakuja kuchezea hapa. Na wewe vipi? Utafikia pale?
Nitafika, siwezi kosa kabisa.
Eko.
Eh, ndio.
Pita tena ni we ulete alale Ronaldo. Hiyo hapo ni lugha yetu, maana mimi ni Mbembe kabisa. Nimetokea katika kambi ya Nyarugusu, Alinoti TV Online. Nilikuwa mchezaji wa Chipukizi L3. Ndo kwenye nilikuwa napatikana. Yaani ukifika pale vile utanipata mimi. Nilikuwa naitwa Ami Chute kwenye ball. Nilikuwa nacheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Ndo zilikuwa namba zangu. So tumekwenda kufika mwisho wa kipindi chetu hichi na tuweze kukushukuru sana kwa muda wako ambao tulioweza kupata mawasiliano na wewe. Hivyo basi tukutakie masomo mema na Mungu aweze kukutangulia. Na wewe vipi kuhusiana na dada zako, family, unaitakia nini?
Natakia maisha marefu tu.
Naitakia maisha marefu. Asante sana ndugu mtazamaji kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike channel yetu ya Alinoti TV Online ili uwe wa kwanza kupata new update zetu. Usisahau kulike na kushare na kuweka status ili tusukume gurudumu. Bye bye.